Tumsikilize referee.
Mambo vipi? Tunakumbushana sheria. Natumia stop, box na break. Mtu akienda chini usimshambulie, nenda nilichokuona apate kuhesabiwa. Nahitaji nidhamu katika mchezo huu. Sitomwacha mtu salama akileta nidhamu mbovu. Natakiwa mchezo mwema, nenda kwenye kona zenu.
Ukimwona Mbarukueli Mfaume unajua moja kwa moja bondia wa kona nyekundu anatoka wapi.
Ni Gomsi Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto huyu. Leo tutaona. Yeye alisema jana Mang'ana, sisi ni kazi yetu Wakuria. Sasa Mandonga naye akasema lazima uweke chini Mviche. Tuone Karim Mandonga ni huyo ambaye nywele zake zimeondolewa zote kichwani, kwa sababu tukiangalia bukta zote zinafanana, au tuende kwenye soksi ndio tutasema tofauti. Karim Mandonga akicheza na Christopher Magambo. Magambo Christopher kutoka kwa Mbarukueli. Haya, shughuli imeanza hiyo. Magambo Christopher anapeleka, Mandonga anasema hapana, mimi bado niko sawa. Naona mapema kabisa Magambo anaonekana kumruhusu Mandonga kuja, ambaye anaonekana ana nguvu, yeye akiwa atumii urefu wake kuweza ku keep distance ile na kupiga jab.
Naam. Yeah, so far sijaona akinufaika na kuwa na reach advantage kubwa kwa sababu mara zote ambazo Mandonga amekuwa akijaribu kuingia ndani amekuwa akiingia ndani kirahisi sana. So natarajia kuona, ningependa nianze kuona sasa akitumia hiyo height yake, atumie jab yake kuscore, kwa sababu ukiwa na advantage ya urefu kama hivi wala hauhitaji kubadilishana ngumi na opponent wako. Tumia jab, score kwa jab, kwa straight punch, move tembea, jab straight tembea, jab straight tembea. So natarajia kuona akifanya kitu hicho.
Haya, je, Mandonga ataweza kucheza raundi sita zote? Anaweza akakimbia Mfaume? Kwa jinsi unavyoangalia body structure ya Mandonga na unaangalia Magambo Christopher.
Kwa nilivyoangalia hapo kwanza nimepokea meseji kutoka kwa rafiki yangu Kipanya Ndira.
Ni ngumi nyepesi sana ambayo amepigwa, amekutana nayo
Anajiita Mandonga, naona amekutana na ngumi. Amekutana nayo na pia vile vile
Magambo.
Magambo anatakiwa atumie jabu. Sababu yeye ni mrefu, kwa sababu jabu ina uwezo wa kumstopisha mtu, jabu ina uwezo wa kumvurugia mtu mfumo, jabu ina uwezo pia kumuumiza mpinzani. Kwa anatakiwa atumie jabu muda wote, akiingia apige combination.
Inawezekana ngumi za Magambo ni nzito, maana nimeona kamgusa kidogo na tayari Mandonga katikisika.
Naam, inawezekana kwa sababu ni ngumi moja ambayo haikuonekana kama ni ngumi nzito sana, lakini namna ambavyo ilikuwa lengwa.
Ish.
Now it's all over.
Nilisema, I told you again,
It's all over.
Kabisa.
nilikwambia
It's all
Ulisema
kwamba kuna kitu kitatokea.
over.
nimekubali.
Mfaume, malizeni nyinyi wenyewe.
Mimi kwenye utabiri sikumbishi kabisa.
Down, down, down goes Mandonga.
Siku ngumi amekutana nao mbaya sana.
Down goes Mandonga. It's all over. It's all over. It's all over.
It's all done. Nilikwambia Mfaume na pamoja na ndugu yangu Aidan, kwa angalia watakuwa wameelewa huyu mtu alikuwa yuko vipi.
Ni left hook.
Kuna wakati unaweza kuwa umejiandaa vilivyo, lakini ukakuta mambo yakawa sio mambo, ikawa sio siku yako. Ilikuwa ni katika round ya kwanza, referee akasimamisha mchezo ikiwa zimeshatumika dakika 2 na sekunde 14 baada ya mpinzani kupigwa kitu na kushuka chini na kushindwa kuendelea na pambano. Kwa mantiki hiyo, mshindi wetu kwa njia ya knockout sio mwingine bali ni Magambo Christopher.